Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naitwa Abdulrahmani Mrisho Ali, naishi Dar es Salaam, Chanika, Nguvu Kazi, Vikongoro. Namba zangu za simu 0688 7061 78, 0626 7061 78, 0766 94 53 53, 0715 24 99 84. Katika mwenelezo wangu, hii dua inahusika na mtu ambaye aliyefanyiwa dhulma. Kwa kila kitu umefanyiwa dhulma, kwa chochote kile umefanyiwa dhulma, unamshtakia Allah tabaraka wa taala. Aliyekudhulumu imma kile kitu kiweze kurejea, aliyekudhulumu imma Allah ajue namna gani atakavyoweza kumwadhibu kwa kile ambacho alichokudhulumu. Haki yako wewe, yani haki yako wewe imechukuliwa pasi na ridhaa yako, au udanganyifu wa aina wote, au utapeli wa aina wote, au mazingira ya aina yote, haujaridhika, haujaridhia, unamshtakia Allah. Miongoni katika kumshtakia Allah, yasome maneno haya, yatamkuta kule alipo. Miongoni katika maneno hayo unasema hivi: hasbunallahu fi man dhalamani, kwa lile ambalo lilo linunia, kwa maana anatosha Mwenyezi Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye fi man dhalamani, yule ambaye aliyenidhulumu mimi. Kile ambacho ulicho utakisema kabla ya kuingia katika dua. Dua hii ninaunganishia kwa hicho ambacho nimekinuia. Hasbunallahu fi man dhalamani waman adhani waman hasadani waman saharani waman dhakarani bisuin. Hayo maneno huku mbele yanaendelea hivi: hasbunallahu fi man dhalamani waman adhani, yule ambaye anayenipa mimi maudhi kila wakati, ananijalia maudhi ambao maudhi yanashinda kustahimili. Yeye anacholikusudia analikusudia kwa maana ya makusudi. Sasa yale maudhi ambayo kila utakapomuonya, kila ambao utakapomwambia, kila utakapomweleza, yeye hataki, anakuudhi maudhi ambayo inafikia pahala kama unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu, unamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman hasadani, na aliyenihusudu mimi chochote kile. Waman saharani, na yule ambaye aliyeniroga mimi kwa uchawi wa aina wowote ule. Waman dhakarani bisuin, na yule ambaye ananitaja mimi kwa watu kwa ubaya, ambako wewe mazingira yako umejitengenezea mazuri, lakini kuna watu bidhabidhabina kazi yao kuwazungumza katika jamii vibaya, wewe hujaridhika na hilo, shtakie Mwenyezi Mungu kupitia maneno haya: hasbunallahu fi man dhalamani waman adhani waman hasadani waman saharani waman dhakarani bisuin hasbunallahu fi man iftara alayya qawlan wa fi'lan wa nasaba ilayya ma laysa fi hasbunallahu fi man akhadha haqqi, kwamba anatosha Mwenyezi Mungu kumshtakia kwa yule ambaye akhadha haqi, aliyechukua haki yangu pasi na ridhaa yangu. Ukiyasoma maneno haya halafu na usiku ukaamka ukasali raka mbili, halafu ukasoma Alam Tara 73 ukamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majawabu hayatochelewa. Na kukaribisha ofisini biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala, tufanye dua hizi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, au kama utaweza mwenyewe katika maelezo ambayo niliyoyazungumza, basi isome hiyo dua biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.